Katika malango yako, kuondoa malango, kuondoa alama nyekundu katika malango yako. Alama nyekundu katika malango yako, nikasema ni alama ya damu. Amina.
Amina.
Ni alama ya kikwazo, ni alama ya kutokuvuka, ni alama inayosema akivuka hapa anakufa, ni alama inayosema akipita hapa atakiwi kuishi, ni alama inayosema uchumi wake hautakiwi kuendelea, maisha yake hayatakiwi kuwa na maendeleo tena. Ukomo uliowekewa, wamekuwekea damu. Wakaenda kwa waganga kienyeji, wakaambiwa ili tuweke alama nyekundu katika lango lake, tupake, tuchinje kuku, tuchinje mnyama. Mwezi huu wa 11 na mwezi huu wa 12, sasa tupo katika mwezi wa 12 na somo letu tulianza mwezi wa 11, kwa ndio maana nimesema mwezi wa 11. Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ndiyo miezi ambayo inaongoza watu wengi kusafiri kuliko miezi mingine yoyote. Ndiyo miezi ambayo watu wanaitwa kwenda kwa waganga kienyeji. Ndiyo miezi ya kuhesabiwa. Familia mnaenda kuhesabiwa, wanakujua, lakini ukahesabiwe mwezi wa 12. Kama umeokoka umepona kwenye kuhesabiwa. Na kama umeokoka mara ya kwanza, usije ukashangaa baada ya kupita mwezi huu, ukifika mwezi wa kwanza swali linakuja, mbona hujaja? Kwa hiyo hii miezi ni miezi ambayo waganga wanaagiza sana, lete hiki, lete mbuzi, lete kuku, lete wanyama, lete hiki, lete hiki. Vinaagizwa vitu vingi ndani ya hii miezi. Wanataka vitu vya nini? Wanaagiza vitu vyote vya nini? Usije ukashangaa watu wanakwenda wakasema kwamba tunaenda kufanya matambiko, ukazani wanakwenda kufanya matambiko kwa ajili yao. Hata kama ufanye matambiko, kuna wengine wanakwenda kufanya matambiko kwa ajili yako wewe, ili ushindwe, ili usivuke, ili biashara yako ikwame, ili maisha yako yagande hapo hapo, hakuna kuvuka. Tulisoma katika kitabu cha Walawi 17 mstari wetu wa 11, maandiko matakatifu yakatuambia, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu, na kwa kuwa uhai wa mwili upo katika nini?
Damu.
Katika damu. Amina. Ni miezi ambayo waganga wanataka nini?
Amina.
Damu. Ni miezi ambayo watu wanatoa kafara. Tunapoteza ndugu zetu katika miezi kama hii. Maandiko yanasema kwa kuwa uhai upo katika damu. Tunapoteza rafiki, ndugu na majamaa. Ajali zinaweza zikatokea. Ni miezi ambayo watu wanakwenda kuchinja wanyama wa aina mbalimbali ili kuongeza biashara zao, kuongeza mitaji yao, kukuza biashara zao. Biashara zao zinakuwa kwa njia za damu. Familia fulani ili iwe na uzao, damu zinamwagika. Kwa hiyo ndio maana somo letu linasema kuondoa alama ya damu, kwa sababu anapochinjwa mnyama na wale watu au wanapotoa kafara, kuna vitu viwili wanavifanya. Jambo la kwanza wanafanya kwa ajili yao wenyewe kujiingiza katika magano, na jambo la pili wanalifanya kwa ajili yako kuhakikisha hauvuki, huwapiti, haufanikiwi, wanakuzidi kiuchumi, kimaendeleo, wanakuzidi kicheo. Kwa hiyo hizi damu zinazomwagika zinakwenda kupandisha vyeo vya watu. Sijui kama unaelewa kitu hapo. Hizi damu zinazomwagika zinakwenda kukuza uchumi wa watu. Kwa hiyo ni miezi ambayo waganga wanaagiza tu, lete mang'ombe kama mawili, lete mambuzi kama tatu, kuku mweupe, mweusi, mwekundu, lete hapa. Sasa wewe huna Yesu, alafu unasema wamepotea. Wewe ndio umepotea kwa sababu unaenda kudhibitiwa wewe ulibaki nyumbani.
Hawa wakifanya makafara, wakija kufanya biashara karibu yako, lazima watavuka kuliko wewe, lazima watafanikiwa kuliko wewe. Ndio maana Ayubu akauliza swali, akamuuliza Mungu, mbona waovu wanafanikiwa sana? Sema hujajua namna ambavyo wanafanikiwa. Maandiko yanasema kwa maana damu, ndani ya damu kuna uhai, kwa kuwa uhai wa mwili upo katika damu. Kinachofanyika katika mwili wa ng'ombe ama katika mwili wa kuku au katika mwili wa mbuzi, kuna nafsi. Sio kama unaelewa? Kuna nafsi ipo ndani yake, alafu ile nafsi mwanadamu hawezi kuitumia, na ile nafsi imeambatanishwa na damu ya yule mnyama. Anapochinja yule mnyama, anasema uhai upo katika damu. Wanapochukua ile damu, wanachukua uhai halisi wa yule mnyama. Kama watachinja mtu, wataua mtu, watachukua uhai halisi wa yule mtu. Ndio maana unaweza ukachanjiwa, unachukuliwa uhai halisi wa mwili wako, alafu wakichukua uhai halisi wa damu yako, wanachukua nafsi yako. Kwa hiyo ukichanjiwa na mganga kienyeji kupitia damu yako, ni rahisi kuchukua nafsi yako. Mganga kienyeji ni rahisi kuitoa nafsi yako katika mwili wako pale anapokuchanjia. Sasa akishaitoa ile nafsi ya mnyama, kuna namna ambavyo wao wanajua wanafanya nini. Ile nafsi wanaitengenezea sasa, inakuwa ina majini, inaunganishwa na mapepo, inaunganishwa na mashetani. Roho za mashetani zinakuwa ndani ya nafsi ya mbuzi, zinakuwa ndani ya nafsi za kuku, zinakuwa ndani ya nafsi ya yule binadamu. Sasa kuanzia hapo sasa unaanza kuota mandoto mabaya, viumbe vya kutisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wakipata kale kanafsi, wanaweza kageuza kuwa ni mbwa, wanaweza kageuza kuwa ni dudu la ajabu ajabu, alafu ukashangaa usiku kilala unafuatiliwa. Sikiliza, shetani anaweza kutengeneza viumbe sawa, lakini ili atengeneze anataka nafsi ya ng'ombe. Si kama unanielewa vizuri. Ili atengeneze anataka nafsi ya kuku. Sikiliza, pasipo damu hakuna anachoweza kutengeneza. Ili atengeneze kiumbe kibaya anataka damu. Anataka nini? Damu. Ile damu ndimo shetani anamofanyia uumbaji. Shetani ili aumbe viumbe vyake vya ajabu inabidi apate damu. Ndio maana mashetani pia yanapenda kunywa damu. Kama yananisikia huko yaliko, yanajua kabisa hapa mtumishi anatamka siri yetu, kwa sababu yametokana na damu. Sio kama unanielewa? Kwa sababu yameumbwa, yametengenezwa kupitia nini? Damu. Ndio maana unaweza ukawa ulikuwa babu yako alikuwa miaka iliyopita alikwenda kwa mganga kienyeji akachanjiwa. Sawa? Alivyochanjiwa maana yake uhai wake ulichukuliwa, alafu ukapelekwa kuzimu wakatengeneza mizimu. Uhai wake ukachukuliwa ukaenda kuzimu. Yaani wanadamu una kitu cha thamani sana, au wanyama pia wana vitu vya thamani sana, lakini hasa binadamu. Ukachukuliwa uhai wa mnyama, nitakuonyesha viwango viwili vya kuombea. Ukachukuliwa uhai wa mnyama, uhai wa babu yako, wakatengeneza nafsi. Ndio maana leo ukiomba, mashetani anakuambia sisi hii ni damu yetu, kwa sababu babu alichanjia damu yake. Unaelewa kitu hapo? Ile damu yake inatokana na wao. Kwa sisi hatuwezi kuacha nyinyi, tuna uhalali na nyinyi, kwa sababu ilichukuliwa damu vikatengenezwa viumbe. Ndio maana nataka nikwambie, ukiwa unaombea mizimu ambayo imetokana na damu za ng'ombe, sio shida kuiondoa. Hiyo kiwango chake kidogo ni cha chini. Ukiwa unaombea mizimu ambayo inatokana na madamu ya mbuzi, sio shida. Ishu mwanadamu, ishu ni mwanadamu. Kama wakafanikiwa kuchukua damu ya mwanadamu wakatengeneza mzimu, alafu ukaanza kupambana nao, huo utakesha, kwa sababu damu ya mwanadamu Ina kiwango cha juu zaidi kuliko damu ya mnyama. Sio kama unaelewa hicho kitu. Kwa wakipata damu ya mwanadamu wanatengeneza roho yenye kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo hizi roho sasa ndizo zinaitwa roho za mashetani, zinatengenezwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, usisome Mwanzo, wasomaji mniandalie Hesabu 22 kuanzia mstari wa 5, tutasoma hapo. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, andika Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mfalme aliota ndoto, na ndoto hii ni ajabu sana. Inasema kwamba kuna ng'ombe 7 walikuwa wanatoka baharini. Kwanza wanatoka baharini, alafu wanakonda, wamekonda, wakala ng'ombe walionona. Manake hizi ni roho ambazo zilivaa sura ya ng'ombe. Hizi ni roho za mashetani ambazo zilikuja katika nchi zikavaa sura ya ng'ombe, alafu wakala vinono, wakala vinono vilivyoko katika nchi, na hata wakushiba hata wakunenepa. Sasa ndipo mtumishi wa Mungu alipopelekewa ndoto akaitafsiri, akasema ni miaka 7 ya uharibifu. Sikiliza, miaka 7 ya uharibifu ambayo itatokea Israeli. Si kwamba Mungu aliachilia ukame kwa wana wa Israeli, bali kuna roho zilitoka baharini 7 zilisababisha uharibifu kwenye nchi ndani ya miaka 7 ile ambayo Yusufu aliitafsiri ile ndoto. Ndani ya ile miaka 7 si kulikuwa kuna ukame tu, bali kuna roho za njaa ziliibuka kile kilichokuwa kina, maana yake kile kilichokuwa kinatakiwa kuliwa na watu kililiwa na wale ng'ombe. Maanake wale ng'ombe walitafuna mali za watu. Sasa ikabidi apatikane mtu mwenye akili ya Mungu aweze kutunza vyakula. Huyu mtu ni nani? Ni Yusufu. Chakula ambacho kilitunzwa na mtu wa Mungu hakikuliwa wala hakikuonekana. Wale ng'ombe 7 hawakuweza kukiona kile chakula kiko wapi. Kila wakizunguka wale ng'ombe 7, chakula kilichotunzwa na mtu wa Mungu hakikuweza kuliwa, lakini wengine wote waliojaribu kutunza chakula nje ya Yusufu, chakula kiliisha, kililiwa. Maanake kwa nini kulikuwa kuna njaa? Kulikuwa na alaye tayari alikwisha kutoka wapi? Baharini, kuja kula kila kitu ambacho kilitoka, kila kitu ambacho kilikuwepo. Unapoona kuna njaa, kuna magumu, yupo alaye. Amina, yupo alaye. Sawa. Unapoona kuna kipindi unapitia, yupo anayekula na yupo anayepokea baraka zako. Huyu roho zilizotoka baharini zikala baraka za wana wa Israeli, haya mang'ombe 7. Kwa hiyo sasa, kama kuna mtu alisafiri akasema anakwenda nyumbani, akaenda nyumbani, anakuja kurudi, biashara zako zinakwenda vibaya. Maanake tayari, sikiliza, baadhi ya watu wameondoka, wamesema tunaenda kusalimia wazazi. Hawajaenda kusalimia wazazi, wameenda. Maandiko yanasema tazama ndugu wakikaa kwa pamoja na kwa umoja, katika Zaburi 32 mstari wa kwanza mpaka 3. Ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja ni kama mafuta mazuri yashukayo katika ndevu za nani? Za Haruni. Amina. Anasema ndiko Bwana alikoamuru nini? Baraka. Wanakaa kwa pamoja na kwa umoja kufanya nini? Ili kuungana na makaburi, kufagilia makaburi, kuungana na makaburi, kuungana na watu waliokufa. Kwa hiyo wakirudi mwezi wa kwanza, baadhi ya watu ambao wamekwenda nyumbani, utahisi wanarudi watu waliokufa, kwa sababu wameenda kujipatanisha na maiti. Wameenda. Kwa hiyo wewe utasema ni rafiki yangu, kumbe umekaribisha maiti, haujui. Inabidi uwe na Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo watu wanakwenda nyumbani, wameenda kuungana miezi hii ili biashara zao ziende vizuri, wamekwenda kuungana na mauti, wamekwenda kuungana na maiti kwenye makaburi. Wasipoenda biashara zao hazikai vizuri. Sasa wakija, wewe ambaye hujaenda, biashara yako lazima ikae vibaya. Kwa sababu gani? Zile damu ambazo wanakwenda kuzimwaga Safari hii wanakwenda kuzimwaga kwa ajili yako, wanakwenda kuzimwaga kwa ajili yako. Watapaka kwenye malango yako ya mafanikio, watafukia kule kijijini, watafanya kafara kule, watachimba chini, watafukia ardhini, watafanya vitu vyote kwa waganga, lakini unateswa wewe mtu wa mjini. Sio kashangaa yeye akirudi cheo kinapanda, wewe kinashuka. Akirudi unashangaa biashara yake inakwenda vibaya, yeye inakwenda vizuri. Akirudi mambo yako hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu kuna kitu, kuna hatua amepiga, amesafiri katika lango lako la kiroho kwa njia ya kafara ya damu. Amekwenda pale, amepaka damu, kama vile wana wa Israeli walivyoambiwa pakeni damu katika milango yenu, alafu usiku wa leo kuna pigo litapita. Wakaenda, wataenda wanapaka damu katika lango lako la kuingilia kwenye uchumi. Sio kama unanielewa? Wanapaka damu katika lango lako la kuingia kwenye kazi, watapaka damu katika lile lango. Baada ya kupaka damu, kuna maneno yataandikwa. Mtu huyu akivuka hapa ana paralyze. Mtu huyu akivuka hapa atakuwa na magonjwa ya kufa mtu. Mtu huyu akivuka hapa. Ndio maana unaweza ukaingia mwaka 2023 ukawa ni mwaka mbaya kwako kuliko miaka mingine, ukawa ni miaka wa matatizo, mwaka wa majungu, mwaka wa shida ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu kuna wajanja wameenda kijijini, wameenda kwa waganga kienyeji, wamepatanisha lango lako na damu. Ile damu imewekwa alama. Alama inasema huu ni mwaka wa kutoka damu, huyu mtu, huu ni mwaka wa kutoka damu. Kwa hiyo pale sasa unashangaa kadiri unavyojaribu kusonga mbele, unavyojaribu kusonga mbele ndivyo unavyokutana na matatizo, ndivyo unavyokutana na shida. Hizi shida zinatokana na nini? Kuna kitu kimetangulia kwenye ule mlango. Ule mlango wamesema tuache atembee, akifika hapa kufa na afe, akifika hapa miguu ivunjike, akifika hapa apate matatizo. Kadiri unavyoyaendea mambo mazuri ndivyo unavyozidi kukutanishwa na mambo mabaya. Kadiri unavyopata fursa, kadiri unavyopata fursa ndivyo maisha yako yanapoongezeka maadui katika ulimwengu wa roho. Lango lako wamelitamkia, hakuna kufanikiwa sehemu yoyote utakayokwenda, sehemu yoyote utakayokuwepo. Hebu tusome sasa nini kabla tujasoma. Nini kifanyike kabla hujavuka mwaka huu? Nini kifanyike kabla hujavuka mwaka huu? Lazima utangulize kitu kwenye malango yako wewe, kwenye malango yako. Wao wamekwenda kutanguliza vitu kwenye malango yao na kuziba malango yako. Wewe sasa lazima utangulize kitu kwenye malango yako, kitu ambacho unatakiwa kutanguliza kwenye malango yako. Yesu anasema ukinijua mimi kama mwana wa Mungu, anasema malango ya kuzimu hayatakuweza. Amina. Ukinijua mimi kama mwana wa nani? Ukijua damu ya Yesu inaweza kufanya nini, itangulize kwenye malango yako. Amina. Kabla hujafika mwaka 2023, tanguliza damu ya Yesu kwenye malango yako. Tanguliza damu ya Yesu kwenye malango yako. Usiitangulize kwa muda siku mbili. Iambie hiyo damu kwamba ikae kwenye malango yako siku zote, na hayo malango yasipitishe mauti. Amina. Hayo malango yasipitishe uharibifu, yasipitishe mikosi. Kama haujatanguliza damu ya Yesu mwanzoni mwa mwaka, utashangaa mwezi wa 6 mwakani linakupata janga ambalo utajuta kuzaliwa. Yanakutokea matukio. Lazima patikane mtu wa kutengeneza miaka. Amina. Lazima patikane mtu wa kutengeneza miaka ya watoto. Lazima patikane mtu wa kutengeneza miaka ya ndoa. Lazima patikane mtu wa kutengeneza miaka ya uchumi. Lazima patikane mtu wa kutengeneza miaka ya afya. Yaani mtu wa kuombea, wa kusema ninatabiri mwaka huu hakuna mgonjwa katika familia yangu. Amina. Ninatabiri mwaka huu hakuna mauti katika familia yangu. Amina.
Amen.
Ninatabiri mwaka huu uchumi hakuna kwisha, hakuna mtu kufilisika. Amina.
Amen.
Kama hakuna huyo mtabiri, Kuna mtu kaenda kule kumwaga damu, huyo anatabiri katika malango yako, anasema mwaka huu ni mwaka wa kupata matatizo. Sisi tunaombaga hapa, tukiomba tunasikia tu jirani yako, tukiomba tunasikia tu kazini kwako, tukiomba tunasikia tu fulani. Sasa wewe lazima uwe mjanja. Yeye amechukua muda wa kwenda kutanguliza damu kwenye malango yako. Amina. Na wewe tanguliza damu ya Yesu kwenye malango yako. Amina. Tanguliza damu ya Yesu kwenye malango yako. Malango yako yote unayotakiwa kupita, tanguliza damu ya Yesu. Amina.
Amen.
Hebu tuone habari za Balaki na Balaamu katika kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 5 hadi wa 7. Hesabu 22 mstari wa 5, tutakuwepo sana katika hicho kitabu. Mstari wa 5 hadi wa 7.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Tutasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori,
Anasema akatuma wajumbe. Aha.
Mwana wa Beori hata wa Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita.
Kwenda kumwita.
Akasema, tazama kuna watu waliotoka Misri,
Akasema, anasema tazama kuna watu wametoka Misri.
tazama wanaofunika uso wa nchi,
Tazama wanaofunika uso wa nchi.
tena wanakaa kunikabili mimi.
Tazama hao watu wanatukabili sisi.
Mstari wa 6. Basi njoo wewe
Akasema basi njoo wewe
nakusihi
na kuomba njoo
unilaanie watu hawa,
unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu kushindana na mimi.
maana hawa watu wana nguvu ya kushindana na sisi. Amen. Amen.
Amen.
Kulikuwa kuna mtu mmoja hapa anaitwa Balaki na Balaamu. Sasa akaona ya kwamba wana wa Israeli wanaufunika mji, wanaifunika nchi. Hivi unaelewa maana ya kuifunika nchi? Kuifunika nchi kimafanikio. Amen.
Amen.
Wanaifunika nchi kiuzao. Si kama unaelewa kitu hapo. Wanaifunika nchi kwa maendeleo. Wanaifunika nchi kwa mambo makubwa. Sasa huyu alivyoona ili tukio akasema hawa watu wanatakiwa kulaaniwa. Naomba uelewe kitu. Wana wa Israeli hawajui kwamba kuna mtu anatakiwa kuwalaani. Wana wa Israeli hawatambui kuna mtu anataka kufanyaje? Kuwalaani. Nataka ujifunze kitu hapo. Hawajui kama kuna mtu anatakiwa kuwalaani. Hiki kikao kinachokalika upande wa pili, wana wa Israeli hawakioni wala hawakijui, na Mungu hakuwapa maono wana wa Israeli wala kuwaongoza wana wa Israeli jinsi ya kuomba. Ila kikao hiki anayekiona ni nani? Ni Mungu. Mungu anakiona kikao cha uovu kimekaa mahali, kinasema kuna watu wanaifunika nchi. Amina.
Amen.
Sasa hawa watu tunataka walaaniwe. Wewe unafanya biashara zako hapa mtaani, ni mgeni umekuja hapa, unajaribu kuonyesha maendeleo makubwa, haujui kama kuna watu wanajiita sisi ni wazee wa mji, na wakiona kuongezeka kwako kunazidi, wanasema lazima kikao kikalike, huyu mtu afanyeje? Alaaniwe. Amen.
Amen.
Sasa haujui kama kuna baadhi ya watu leo wamesafiri kwa ajili ya kukulaani. Haujui kama kuna baadhi ya watu mwezi wa 12 wamepata nafasi ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kukulaani. Haujui kama kuna watu wanamwaga damu kwa ajili ya kukulaani. Sasa kitu ambacho nataka tujifunze hapa, laana hii aliyeizuia ni Mungu, na laana hii ili izuiliwe, laana hii ili izuiliwe, kuna kitu kilitakiwa kufanyika na wana wa Israeli Kabla hawajalaaniwa. Ndio maana nasema tanguliza damu ya Yesu kwenye malango yako. Amina.
Amen.
Kama hujatanguliza, laana itakupata. Katika laana hii ambayo walitumia kuwalaani wana wa Israeli, kitu ambacho walizingatia kutumia, walitakia watumie damu za mnyama. Sikiliza, ili wana wa Israeli wapigwe. Amina. Ili wana wa Israeli wafanyaje? Ilitakiwa ipatikane damu, na kazi ya ile damu ndiyo pigo halisi litakalowapiga wana wa Israeli. Si kwamba shetani alikuwa na nguvu ya kuwapiga wana wa Israeli. Amina.
Amina.
Bali wana wa Israeli walitakiwa kupigwa kwa damu iliyotolewa. Sasa kilichotokewa wana wa Israeli, kilichosababisha kwamba wasilaaniwe, usisome haya maandiko. Ukisoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 27 utaandika tu hapo. Kutoka pia 13 14 mpaka Kutoka 13 11 mpaka 14. Wana wa Israeli kilichosababisha wasilaaniwe, walitangulia kutoa sadaka. Kinachosababisha usilaaniwe ni kwa sababu umetanguliwa kutoa sadaka au umetanguliza kusimamisha kitu cha kiroho pale ambapo adui anataka asimamishe kitu cha kiroho. Sikiliza, inabidi uwe mjanja. Kabla adui hajasimamisha laana, inabidi umekwisha kusimamisha kitu kingine. Wana wa Israeli walisimamisha sadaka. Sasa wakati laana inatakiwa kuwapata wana wa Israeli, wana wa Israeli hawakupigana na ile laana, ila sadaka ilipigana na laana. Si kama mnanielewa vizuri?
Amina.
Sadaka ilipigana na nini?
Na laana.
Na laana. Soma mstari wa 8 mpaka 14. Hapo hapo.
Hesabu sura 22.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 mpaka mstari wa
Endelea, soma tu mstari wa 8.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, Akasema, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Ndiyo.
Walitaka walaaniwe kwa jina la Mungu.
Wakuu wa maovu wakakaa na Balaamu. Mstari wa 9. Mungu akamjia Balaamu.
Mungu akamjia Balaamu akasema,
akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nao?
Akaulizwa, hao ni watu wa aina gani ulionao pamoja nao?
Balaamu akamwambia Mungu,
Mungu akamwambia,
Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu,
amewatuma kwangu akisema,
akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri,
tazama kuna watu wametoka Misri,
wanaofunika uso wa nchi,
wameufunika uso wa nchi.
Basi njoo unilaanie watu hawa.
Anasema basi njoo nilaanie watu hawa,
labda nitaweza kupigana nao,
labda nitaweza kupigana nao Na kuwafukuza.
na kuwafukuza. Mstari wa 12. Mungu akamwambia
Mungu akamwambia Balaamu,
Balaamu, usiende pamoja nao,
usiende pamoja nao,
wala usiwalaani watu hawa,
wala usiwalaani watu hawa,
maana wamebarikiwa.
Maana wametoa sadaka.
Mstari wa 13.
Maana wamesimamisha, ngoja kwanza hapo. Maana kuna sadaka wameisimamisha hawa watu. Kabla hawajafika hapo, kuna sadaka wamesimamisha kwenye malango yao. Amina.
Amen.
Kwenye malango yao ya uchumi kuna sadaka wamefanyaje? Wamesimamisha. Kwenye malango yao ya afya sadaka imesimama. Kwenye malango yao ya mapigo sadaka imefanyaje? Imesimama. Kuna sadaka imesimama kwa hawa wana wa Israeli. Pale mnapotaka kupapiga, kuna neno limesimama, hamwezi kupapiga. Mungu akasema pale mnaposema iwe laana, pana neno limeandikwa iwe baraka. Amina.
Amen.
Pana neno limeandikwa iwe nini?
Baraka.
Kumbe adui wakati laana itafanyaje?
Kama atakuta kuna neno lililoandikwa laana au hakuna neno lolote, ni patupu, laana inakupata kwa sababu hapo mahali ni patupu. Si kama unaelewa? Hapo mahali hapana neno. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 12 au mwezi wa 11, lazima uwe na neno kwenye malango yako. Amina.
Amen.
Lazima uwe na neno kwenye malango yako. Na lile neno ambalo unalitanguliza kwenye malango yako lazima ulisimamishe kwa sadaka.
Amen.
Lile neno, amina.
Amen.
Lile neno ambalo unasimamisha kwenye malango yako ya afya lazima usimamishe kwa nini? Kwa sadaka. Ili adui atakapokuja kwenye lile lango la afya kutaka kupanda mauti, atakuta kuna sadaka inasema kwamba mtu huyu ametoa sadaka ya kubarikiwa. Amina.
Amen.
Hatupokei sadaka ya kulaaniwa, kwa sababu sadaka ya kubarikiwa imekwisha kusimama. Sadaka ya kupanda viwango imekwisha kusimama. Kwa hiyo hawa hawakuelewa kwa nini hawa watu wanaofunika nchi wanazidi kuifunika nchi. Wanaifunika nchi kwa sababu malango yao hayazai mauti. Wanaifunika nchi kwa sababu malango yao hayazai matatizo. Lile lango lao, ule mpenyo wao katika ulimwengu wa roho haujapakwa damu za uharibifu. Yale makafara walioyatoa kwenye malango ya wana wa Israeli hayasemi. Kama kuna mchawi anatuma neno juu yako na mahali hapo pana neno la Mungu, neno la mchawi halina nafasi, kwa sababu neno la mchawi halina uwezo wa kung'oa neno la Mungu. Amina.
Amen.
Nachotaka uelewe kwamba unasimamisha nini. Simamisha neno. Amina.
Hallelujah.
Simamisha neno kwa imani. Amina.
Amen.
Simamisha neno kwa nini? Kwa sadaka. Sasa wana wa Israeli huko nyuma walisimamisha sadaka, na sadaka ambayo walisimamisha huko nyuma, walipofika hapa mbele, walipokutana na watu hawa wanataka kuwalani wana wa Israeli, vita ikawa si ya wana wa Israeli. Vita unapoiona inakuwa ni ya kwako, ni kwa sababu hakuna kitu ambacho umekisimamisha kinachonena kati ya kile kitu na Mungu. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unajua vita pia sio ya shetani, hujaelewa? Vita pia sio ya nani? Ya shetani. Na vita pia sio ya nani? Ya Mungu. Yaani Mungu kasema vita sio yako. Vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Amina.
Amen.
Sasa shetani kabadilisha, vita sio ya shetani, bali vita ni ya ugonjwa. Anapanda tatizo kwenye mwili wako, alafu anakuacha upigane nalo, alafu mwenyewe anaondoka. Ila Mungu ukipanda sadaka unapambana na ile sadaka. Amina.
Amen.
Anapambana, adui akija kugusa ile sadaka anatokea Mungu. Mungu anasema kuna sadaka hapa imesimama, haiwezi kutolewa. Adui ili apigane na wewe anapanda kitu alafu anapotea, haonekani. Ukipambana nacho ukitoa, anakusubiria tena ujiziuke, anakuja kupanda kubwa kuliko ile ya kwanza. Kwa anasubiri shetani ni mviziaji, sio kahisi kwamba huwa anakuja kuja tu, anavizia. Nisome Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hapo itakiwa tuendelee kusoma kwa sababu bado kulikuwa kuna majibizano mpaka mstari wa 26. Unaweza kuandika mpaka mstari wa 26. Tukatishe kidogo, mstari Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwa hiyo nataka nikwambie pale mahali uliposimamisha neno, adui hawezi kusimamisha uovu. Adui hawezi kusimamisha nini? Maneno utakayosimamisha mwezi huu kabla hujafika mwezi wa kwanza, utaishi miaka mingine yote pasipo kupata matatizo. Amina. Utaishi miaka mingi pasipo kupata shida. Amina.
Amen.
Kwa sababu utasimamisha maneno kwa imani. Kwa nini inatulazimu tusimamishe maneno kwa sadaka? Kwa sababu tunataka kusimamisha hayo maneno kwa mali zetu na kwa moyo wetu. Amina. Kama Mungu akasema wana wa Israeli watatoka na mali zao, watatoka na watoto wao, na wao wenyewe watatoka. Unaposimamisha neno, hakikisha unalisimamisha wewe na mali zako. Amina.
Amen.
Katika Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba,
Akasema nijengee hapa madhabahu saba. Sikiza, Mungu akamwambia usifanye hicho kitu. Lakini jamaa baadaye tamaa zikamwingia, akasema jenga madhabahu saba.
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba,
Sikiliza, ukaniandalia nini?
ng'ombe waume saba.
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wana wa Israeli. Ng'ombe waandaliwe. Wewe uko hapa umeokoka, unajua kwamba kuna watu wameandaa ng'ombe kwa ajili yako, kwa sababu unaifunika nchi kiuchumi, unaifunika nchi kiuzao, unaifunika nchi kielimu. Anasema lete ng'ombe saba itupige ili taifa la Bwana. Lete ng'ombe saba tupige hii familia. Matambiko yaliyokwenda kufanyika kule hawafanyi kwa ajili yao, wanafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya kukufunga, kwa ajili ya kukuharibu. Kama unamjua Yesu, lazima umtangulize kwenye malango yako. Amina.
Amen. Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ukaniandalia ng'ombe saba.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Wakatoa sadaka.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu. Naye Balaamu akamwambia,
Akamwambia,
nimetengeneza madhabahu saba,
nimetengeneza madhabahu saba.
nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Anasema mstari wa 6 umefika.
Nipo mstari wa 5 ndo naanza. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu
Bwana akatia neno katika kinywa chake cha Balaamu akasema,
akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
umrudie Balaki ukasema maneno haya.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake
Akasema amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu,
Akatunga mithali yake akasema, Balaki alinitoka kutoka Aramu.
mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Amina, amina. Hapo utasoma, hapo utasoma. Unaweza kuona ili wana wa Israeli wapigwe, Balaki na Balaamu wameshikilia mang'ombe hapa, wanataka kumwaga damu, na damu hii kwa ajili ya kuwalaani wana wa Mungu ili wapigwe kwa mapigo ambayo wao wanataka wapigwe. Mpendwa, kuna watu wanakwenda kutoa kafara kwa ajili ya kazi yako. Kuna watu wanakwenda kutoa kafara kwa ajili ya ofisi yako. Kuna watu wamekwenda kutoa kafara kwa ajili ya familia yako. Baada ya mwaka huu kurudi, mwaka huu kuanza, kuna mambo yataanza kwenye nyumba yako. Kuna mambo yataanza kwenye taifa. Akaagiza kalete ng'ombe saba. Wameenda, wameshaagizwa. Mganga anataka ng'ombe wangapi?
7.
Anataka ng'ombe saba. Sasa hao wanaokuchukia wewe haujui wameagiziwa nini, na wako tayari kumwaga damu ya aina yote ili wakuangamize, ili waangamize ulichokisimamisha katika nyumba yako. Maandiko yanatuambia ya kwamba akapeleka ng'ombe saba, wakatoa sadaka, wakachinja. Kumbe ili wana wa Israeli wapate kulaaniwa, kilichokuwa kinatakiwa kiweze kuwalaani sio maneno matupu, bali damu ya ng'ombe saba iwapige wana wa Israeli, ipige malango yao saba ya kuishi, ipige maisha. Ndio maana ng'ombe hawakuwa nane, ng'ombe wakawa saba. Hii alama saba inawakilisha siku saba za uumbaji. Maana yake kuzilaani siku saba za wana wa Israeli ziwe ni za taabu. Maana wakizilaani siku saba, wamelaani mwezi, wamelaani mwaka, wamelaani maisha yao yote, wamelaani vizazi vyote. Adui yako akikamata siku saba, amekamata miaka yako yote. Akikamata siku saba, amekamata miezi yako yote, maisha yako yote. Ndio maana huyu Balaki na Balaamu walichokuwa nakifanya hapa ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu walishika ng'ombe saba Na kila ng'ombe mmoja alikuwa anawakilisha siku moja, uharibifu wa siku moja mpaka siku 7. Anasema damu hii ilitakiwa inene uharibifu kwenye malango yanayepitisha nguvu kwa wana wa Israeli. Damu hii ilitakiwa inene uharibifu kwenye malango yanayowaokoa wana wa Israeli. Damu hii ilitakiwa inene uharibifu kwenye malango yanayopitisha uzima, uponyaji, amani kwenye malango ya wana wa Israeli. Malango haya yalikuwa yanabadilishwa. Sasa wana wa Israeli walikwisha kutoa sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Amina.
Amen.
Walikwisha kutengeneza madhabahu kwa nani?
Kwa Bwana.
Walikwisha kujenga madhabahu kwa Bwana. Ile madhabahu walioijenga na sadaka walizozitoa zikaanza kuzungumza. Uwe na imani. Amina.
Amen.
Uwe na imani. Amina.
Amen.
Maneno utakayanena mwaka huu yatazungumza mwakani. Amina.
Amen.
Yatazungumza miaka yako yote. Nataka umwambie Mungu, katika malango ya familia yangu nasimama, hakuna mauti. Amina.
Amen.
Sasa waliposimamisha sadaka, kwa wewe utakayesimamisha sadaka ambayo ina maneno ya kiroho ya kwamba katika yale malango ya uzima hakuna mauti kupita, bali na upite uzima. Katika yale malango ya biashara hakuna umaskini kupita, na kipita nini? Yapite mafanikio. Amina. Mungu anatafuta watu kama hao watakaosimama mwezi wa 11 na mwezi wa 12 wakatamka malango ya elimu yawe sawa kwenye lango la familia. Amina.
Amen.
Wakatamka malango ya uzima yawe sawa kwenye lango la familia. Amina.
Amen.
Watakaoyatamkia baraka malango yao ya familia na ya afya, huku wakiwa wameshikilia sadaka zao. Angalia, watu wamekwenda kulaani huku wakiwa wameshikilia sadaka zao. Manake wanakulaani wewe na wanalaani kazi yako, na wanalaani uingiapo, wanalaani utokapo. Lazima patikane mtu katika familia, wangalao hata mtu mmoja tu asimamishe sadaka itakayonena mema. Amina.
Amen.
Sadaka itakayonena mafanikio. Amina.
Amen.
Shida mnazopitia leo ni kwa sababu kuna watu walisimamisha sadaka. Ni kwa sababu kuna watu walisimamisha sadaka za uharibifu. Sio kwamba Mungu anawapiga. Sasa itakuwa kwa yule adui anayetoa sadaka kwa ajili yako, anayejenga madhabahu kwa ajili yako, kama utasimamisha ya kwako mwisho wa mwaka, kwa sababu yeye pia ameenda kusimamisha ya kwake mwisho wa mwaka. Yaani amesema huu ni mwaka wa kugaragaza, kukuharibia vibaya, ni mwaka wa mapigo. Sasa leo inabidi ukasimamishe, huu ni mwaka wa mema. Amina.
Amen.
Huu ni mwaka wa nini?
Mema.
Ukatamke, huu ni mwaka wa nini?
Mema.
Hakuna magonjwa kwenye familia. Amina. Hakuna matatizo kwenye ukoo. Amina.
Amen.
Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayeutabiria mwaka kabla hujaanza, mwaka kabla hujafika. Wewe ndiye utakayeshikilia muhimili wa nini? Wa miaka. Mwezi, kuanzia mwezi wa kwanza, tukio lolote litakaloibuka kwenye familia yako. Soma mstari wa 6. Tukio lolote litakaloibuka kwenye familia yako, sauti itasikika. Sauti itasikika. Aha.
Hesabu 23 mstari wa 6.
Aha.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake
Akarudi kwake, akasema, wachawi wataambiwa, mmesimama karibu na sadaka zenu, za mnateketeza, mnachinja.
ya kuteketezwa,
Aha.
yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja.
Nyinyi pamoja na wakuu wenu wote mmesimama kwenye sadaka kutaka kuharibu watu wangu. Aha.
Akatunga mithali yake akasema,
Methali itatoka ikisema,
Balaki amenileta kutoka Aramu,
anasema ninyi mmekuja kutoka Harani,
mfalme wa Moabu kutoka milima ya
mfalme wa Moabu kutoka kwenye milima ya nini?
Mashariki.
Aha.
Njoo, unilaanie Yakobo,
Njoo walaanie, ulaani watu wa Mungu. Ulaani watu waliosimamisha sadaka, waliosimamisha sadaka, ulaani watu waliosimamisha sadaka. Aha. Watu waliokoka walaani. Aha.
Njoo unishutumie Israeli.
Aha. Njoo uwashutumu hawa watu waharibiwe vibaya. Aha.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Sauti itatoka wakati wanakulaani, Anasema tumlaanije mtu ambaye alitambua ya kwamba mimi najenga madhabahu ya baraka mwaka 2023. Amina.
Amen.
Mtu ambaye alisema najenga madhabahu ya nini? Ya baraka.
Sadaka.
Unajua hatukuweza kujua haya kwa sababu hatukufundishwa. Amina. Na kama tulitoa sadaka hatukutoa kwa jinsi hii ninayokuambia.
Amen.
Ni kwamba lazima usimame na sadaka yako, utamke mema na utamke mema kwenye yale malango, na yale malango adui atakapokwenda kuweka damu kwamba kivuka hapa na kufa, anasema yale malango yatakuwa yakipiga kelele, yakinena, yakisema tumlaanije mtu ambaye amebarikiwa. Amina. Tumlaanije mtu ambaye amebarikiwa? Tumlaanije mtu ambaye amezitaka baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumlaanije mtu ambaye amemwita Mungu ambariki? Amina.
Amen.
Hawezi kulaaniwa. Hawezi kufanyaje?
Amen.
Hawezi kulaaniwa. Hawezi kulaaniwa. Amina.
Amen.
Hawezi kufanyaje?
Kulaaniwa.
Hawezi kulaaniwa. Familia yako haiwezi kulaaniwa kama utaelewa kwamba unatakiwa kusimamisha sadaka kwa ajili ya malango ya familia yako.
Amen.
Laana haina nafasi. Amina.
Amen.
Laana haina nafasi.
Nafasi.
Amina.
Amen.
Kila laana haitasimama katika familia yako, na kila uovu hautasimama katika maisha yako. Kila lango litakaloinuka juu yako, sadaka itasema silaha yoyote itakayoinuka juu ya mtu huyu haitafanikiwa. Amina.
Amen.
Haitafanikiwa. Amina.
Amen.
Haitafanikiwa. Amina.
Amen.
Usilale, bado hatujahubiri. Usilale. Mstari wa 7, rudi mstari wa 7. Rudi mstari wa 7 mpaka 13.
Yeah, ni Hesabu 23 mstari wa 7 mpaka mstari wa 13.
Aha.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aram,
Akatunga methali yake akasema, Baraki ameleta kutoka Mahali.
mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Aha.
Njoo unilaanie Yakobo,
Njoo unilaanie Yakobo, njoo
njoo unishutumie Israeli.
unishutumie Israeli.
Mstari wa 8.
Mtaji mstari wa 8.
Nimlaanije
Nimlaanije
yeye ambaye Mungu hakumlaani?
yeye ambaye Mungu akumlaani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Kutoka kilele cha majabali namuona,
Kutoka kwenye kilele cha majabali na mwana.
na kutoka milimani na mtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawakuhesabiwa pamoja na mataifa.
Angalia. Aha. Aha.
Mstari wa 10. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo,
Nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo,
au kuhesabu robo ya Israeli?
au kuhesabu robo ya Israeli?
Na nife kifo chake mwenye haki,
Na ndivyo kifo chake mwenye haki,
na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
na mwisho wake uwe mfano wa mwisho wake. Mwisho wangu uwe mfano mwisho wangu, anachokitabiri juu yake kikawe katika maisha yake.
Mwisho wa mwisho wake.
Amina.
Amen.
Anachokitabiri katika, anayesema mwisho wako ukawe mwisho wake yeye. Amina.
Amen.
Anayesema mwisho wake ukawe mwisho wake, anayetoa sadaka kwa ajili yako, sadaka ikapige maisha yake yeye mwenyewe. Amina.
Amen.
Aha.
Ninaomba tena kurudia mstari pendwa, mstari wa 10. Anasema, ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo,
Awezaye kufanya mavumbi ya Yakobo
au kuhesabu robo ya Israeli?
au kuhesabu mavumbi ya Israeli,
Na nife kifo chake mwenye haki,
na ndivyo kifo chake mwenye haki,
na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Balaki akamwambia Balaamu,
Baraki akamwambia Balaamu, umetendea nini?
umenitendea nini? Nimekuleta ili walaani adui zangu.
Yaani safari waganga wataulizana kitu gani kimetokea? Amina.
Amen.
Kitu gani kimetokea? Waganga wataulizana kitu gani kimetokea? Amina.
Amen. Amen.
Kwa huyo mtu ambaye tunamloga kila siku, kwa watu ambao tunaweka kila chini kila siku, kumbe wametambua siri ya kuitamkia miaka. Amina.
Amen.
Wametambua siri ya kutamkia miaka yao, wametambua siri ya kutabiri vitu kwenye miaka yao. Mstari wa 17 mpaka 26.
Mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Akafika kwake
Akafika kwake, yani wakaenda tena wakafanya, akarudi tena.
na tazama, amesimama karibu na sadaka yake.
Akasimama, yani wakatoa sadaka nyingine kwa ajili ya hawa watu ambao sadaka bado haiwaingii. Yani watamaliza pesa safari hii. Amina. Watamaliza pesa kwa ajili yako. Amina. Anasema kwamba wakarudi tena kwa mara nyingine. Kitu gani kikatokea?
Nitarudia mstari wa 17. Akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini?
Balaki akamwambia, Bwana amesema nini? Akauliza tena, Bwana amesema nini?
Naye akatunga mithali yake akasema,
Akatunga methali akasema,
ondoka Balaki, nisikilize, e Bwana wa Sipori.
nisikilize.
Mstari wa 19.
Mstari 19.
Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si mtu. Mungu si mtu. Mungu si nani?
Mungu si mtu
Si mtu. Amina.
aseme uongo.
Si mtu mpaka ulaaniwe. Amina.
Amen.
Mungu si mtu mpaka upigwe. Amina.
Amen.
Endelea.
Naomba kurudia hapa mstari wa 18. Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki,
Akasema, ondoka Balaki,
ukasikilize, nisikilize, e Bwana wa Sipori.
ukasikilize, nisikilize.
Mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema
Iwapo amesema atakubariki, atalitenda.
hatalitenda.
Amina. Iwapo amesema ukitoa sadaka yako inayonena mema kwenye mwaka, atatimiza.
Atalitenda.
Amina.
Amen.
Endelea kusoma.
Iwapo amesema
Iwapo amesema atalitenda.
hatalitenda. Iwapo amenena
Iwapo amenena
hatalifikiriza.
atalifikiriza.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Tazama, amepewa amri kubariki, yeye amebariki.
Tazama, yeye alitoa amri kubariki, amebariki. Amina.
Amen.
Hatujasema sadaka tutaitoa kwa mawazo ya kibinadamu. Amina.
Amen.
Tutaitoa kwa maagizo na kwa sheria ya neno la Mungu. Amina.
Amen.
Kwa kuwa amesema mkitoa mtabarikiwa. Amina.
Amen.
Tutajiambatanisha na lile neno ambalo limebeba baraka katika utoaji wa sadaka.
Mstari wa 21. Hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo,
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
hakuona ukaidi katika Israeli.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
Bwana yuko pamoja nao. Amina.
Mstari 22. Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri,
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya nani?
juu ya Yakobo, ya Yakobo.
Hapana uchawi juu ya Yakobo. Amina. Amina. Umeshamaliza?
Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Amina.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani ya aliyoyatenda Mungu?
Sasa amina. Anasema Mungu anasema, anamwambia Balaki na Balaamu, anasema hakika hapana uchawi kwa Israeli, kwa watu hawa waliomtolea Mungu sadaka, kwa watu hawa waliosimama wakatamka maneno kwanza kabla hawajalaaniwa, wakaombea watoto wao, wakaombea afya zao, wakaombea milango yao. Anasema ile milango iliyoombewa kwanza na iliyotolewa sadaka kwanza, anasema hakuna uchawi. Amina.
Amen.
Hakuna mauti. Amina.
Amen.
Hakuna giza. Amina.
Amen.